Mimi ninaitwa Chifu Joel Mwakatumbula, ni chifu wa eneo la Masoko, pia ni chifu mkuu wa kabila la Wanyakyusa, pia ni mkuu wa machifu wilayani Rungwe. Nikizungumzia kwamba ni chifu mkuu wa machifu wilayani Rungwe kwa sababu Rungwe inachanganyika na makabila ya aina nyingi, kwa sababu kuna makabila mengi. Pia wakati huo huo mipaka ya uchifu tofauti na mipaka ya serikali. Mimi ninaongoza na machifu mpaka walioko Ileje mkoani Songwe, hususan machifu wa pale Iswisi. Sisi machifu katika himaya zetu ndo tunaotunza mazingira tangia zamani, enzi za babu zetu, kwa sababu tuna sehemu za kutambikia, hizo ndo tunahifadhi kwa ajili ya kutambikia kwa ajili ya mvua. Pia hatuachi kutunza mazingira kwa kuwakataza wanajamii kwamba wasikate ovyo miti, wasilime karibu na vyanzo vya maji, wasilime kando kando ya mito kwa ajili ya kutunza uhifadhi wa joto la asili. Kwa hiyo sisi ni wahamasishaji wakubwa sana, lakini kuna wakati huwa hatuungwi mkono na serikali, kwa sababu mfano sasa hivi kwenye himaya yangu kumetokea sana uuzaji wa ardhi. Wageni wanakuja kununua ardhi ambao si wenyeji wa humu Masoko, lakini watu imefikia kwamba wanauza sehemu ambazo ni uhifadhi wa misitu. Sasa ninazungumzia kwamba serikali haitungi mkono kwa sababu serikali husika katika kijiji ndio inahusika hasa kuandikisha watu wanaponunua. Lakini utakuta mtu ananunua, aidha mtu anauza sehemu ambapo ni pana uhifadhi, lakini serikali kweli inakwenda kuandikisha. Mimi kiongozi wa kimila ambaye ni chifu, huwa kazi yangu ni kuenzi mila na desturi na tamaduni zetu na kuzisimamia ili zisije zikapotea. Kwa sababu sasa hivi jamii au kizazi hiki huwa kinakwenda kupoteza utamaduni wetu. Mila, desturi na jadi zinakwenda kufa kwa sababu ni haya hiki kitu ambacho kimeingiwa cha utandawazi. Vijana wetu wanakwenda kupoteza mila zetu kwa sababu ya utandawazi ambao umekithiri. Wanakwenda kujifunza tamaduni za kigeni, wengine wanaiga tamaduni za kigeni ambazo zinapelekea mmomonyoko wa maadili, kwa sababu katika tamaduni zetu ndiko kuliko na maadili mema. Watu na vijana wetu na watoto wetu wanajifunza maadili mema kwa kupitia tamaduni zetu. Hususa katika michezo ya ngoma, nyimbo na hadithi vinatunza sana tamaduni zetu na kupelekea kwamba vijana wetu wakawa na maadili mema. Lakini sasa hivi kwa kweli pana shida kubwa iliyojitokeza kwa sababu huu utandawazi, watoto wetu kwa kupitia sinema, kwa kupitia TV, kwa kupitia simu, ni mambo mengi machafu ambayo wanajifunza kutoka kwenye huo utandawazi, ambazo ni mila za kigeni za watu wa ng'ambo. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda, aidha mimi binafsi ninakwenda kuzisimamia, ninawafundisha na kuwakemea, na kupitia wasaidizi wangu masabu chifu na maakida pia nimewaagiza na kuwafundisha kwamba ni lazima tusimamie na haya yaliyoingia tuyakemee na tuwafundishe watoto wetu kwamba waachane na hayo mambo ya kigeni, bali waendelee kujifunza mambo ya tamaduni zetu ambazo ni za Kinyakyusa, za Kitanzania pia na za Kiafrika, ambazo zinatujengea utu wetu sisi wa Tanzania na wa Tanzania na wa Afrika, hususa katika kabila letu la Kinyakyusa ambalo limetukuka tangia zamani za kale kwamba Wanyakyusa ni watu wenye hekima, busara na watanashati pia. Wito wangu kwa jamii ni kwamba ninahamasisha kwamba waachane na swala la kuuza ardhi palipo na uhifadhi wa misitu ili tusije tukaharibu mazingira. Lakini nashukuru jamii ninayoiongoza inaelewa, imeanza kunielewa na sasa hivi wameacha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.